Simba ikijiandaa kuweza kuelekea kilele cha Simba Day siku ya tarehe 19 ya mwezi huu wa 9, pamoja na maandalizi ya ligi kuu Tanzania bara na klabu bingwa. Sasa Simba imeweza kupata pigo kubwa. Naambiwa kwamba uongozi wa Simba umepata mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya Simba Bwana Zakaria Hans Pope ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Taarifa iliyotolewa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kuthibitisha kifo cha Hans Pope. Sasa bwana, watu wengi walikuwa wanasubiri kusikia kauli ya Manara atasema nini baada ya kuweza kupokea taarifa za kifo cha Hans Pope. Nafahamu kwamba Manara na Hans Pope walikuwa wakifanya kazi kwa kipindi kirefu, kwa sababu Hans Pope aliweza kuwepo Wekundu wa Msimbazi takriban ya miaka zaidi ya 30 na Manara amekuwepo zaidi ya miaka 6. Kwa hiyo ukaribu ulikuwepo na Manara na Hans Pope. Na Simba wapo katika mtiti fulani hivi pamoja na Manara Hans Pope. Kipindi Manara anaondoka ya Simba waliweza kuvurugana, na hii ni baada ya Manara kuweza kudai kwamba alikuwa anasainishwa kazi pasipokuwa na mkataba kwa miaka yote na Hans Pope. Aliweza kumjibu Manara kwamba alikataa mwenyewe mshahara wa milioni 4 kama sehemu ya mshahara wake. Simba walikuwa wamemwekea dau Manara zaidi ya shilingi milioni 4 kwa mwezi, lakini Manara akaweza kulitolea nje. Kwa hiyo Hans Pope akaweza kuja kulivalia hilo. Sasa watu wakawa Manara atakapopokea taarifa hizo. Sasa Manara ameweza kuzungumza na kusema kwamba amezipokea taarifa hizo kwa mshtuko mkubwa za kiongozi wake katika klabu niliyowahi kuwepo, na amekuwa ni mwalimu mzuri kwangu na tutamkumbuka milele daima. Hii ndiyo kauli ya Bwana Haji Manara baada ya kuweza kupata taarifa za msiba huo wa aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hichi ndicho alichokisema. Basi usisahau kudondosha komenti zako hapo chini. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba ufanye hivyo, bonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, then bonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu.